Sababu kama ndo maisha yetu hapa Arusha tutafanyaje?
Na wewe unataka kutoka.
Eh,
Na nyimbo zako zinachezwa Arusha tu au na kwenye media zingine nje ya Arusha?
kama ni nani nishapigwa hadi Clouds.
Mhm.
Eh, mm, mm.
Ni nani? Ishapigwa hadi Clouds mara ngapi? Na kule ulitoa kibunda.
Mara kibao kule sikutoa, walipenda nyimbo yani.
Ehe.
Eh, walivyoipenda ngoma.
Wakaichukua wenyewe wakai.
Tena ni Mwijaku ndo alipenda tu.
Mhm.
Aliposti akaona, akapenda, akaichukua yeye.
Akaichukua. Na connection yako na Mwijaku imeishia wapi? Kwa sababu ilitakiwa umng'ang'anie ule jamaa. Sema naye mbea mbea sana, lakini sasa sijajua inakuwaje. Ulifanya connection naye ilikuwaje?
Mm.
Alionyesha kama anataka kukusupport au ndo hivyo?
Alinicheki kabisa, alichukua namba Instagram, akanipigia tukaongea, tukawa tunachati WhatsApp, lakini mara ya mwisho nakumbuka aliniambia nimtafutie hela
Mhm. Na yeye tena anataka kibunda.
kibunda,
Ehe. Ili aweze kukutoa.
ili aweze kunitoa achezeshe ngoma nini hivyo.
Wazee wa mjini hao. Ehe. Kwa hiyo mkaachania hapo kwenye masuala ya kibunda.
Mm. Mm.
Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto nyingine ambayo umekutana nayo pia?
Changamoto nyingine iko kwa maproducer.
Mhm.
Unakuta sasa nimejiandaa freshi, naenda na rekodi nyimbo, umeona?
Mhm.
Producer naye anakuharibia wimbo. Ukija sasa si unashindwa kuelewa.
Makusudi au? Eh.
Unamwambia huu wimbo hujakaa vizuri, anakuambia imekaa poa. Umeona? Wewe si bado hujatoka, kwa hiyo haina shida.
Mm.
Unakuta unaambiwa hivyo wakati unataka kitu kizuri, unakuta tena umerudishwa nyuma.
Mhm.
Ina maana ukitoka pale lazima ukarudie wimbo studio nyingine. Unatoa tena kibunda.
Na unatoa tena hela.
Eh, unatoa tena kibunda. Basi unaona?
Mhm.
Mm.
Niliwahi kuona producer mmoja, mwanadada wa muziki wa Injili, mwenye jina lake kubwa tu,
Mm.
nimtaje tu Rose Muhando, akilia kabisa kwenye mitandao ya jamii, akalalamika na producer kamharibia wimbo, karibu nini. Kumbe inakuwaga ni makusudi.
Mm. Na kwa ni makusudi.
Na changamoto hizo sasa mnazikabili vipi nyinyi kama wanamuziki sasa wa Bongo Flava?
Hizo ndo zinazotuumiza sisi.
Mhm.
Maana unakata tamaa kutokana tena unawaza paka tena nitafute hela nikarekodi tena huo huo wimbo niurudie. Sasa unaona, au unaweza ukafika studio hapo, yaani umempa producer hela, yaani nakupa wewe hela, unampigia producer mwingine simu, naomba ukamrekodie huo jomba.
Mm.
Nafika pale huyo producer, sababu sio nimefanya biashara na yeye, unaanza kuimba, unasikia ase imba haraka haraka, umeona, anakutoa tena kwenye mudi.
Anataka tena kwenye mood.
Mara ukiimba Bongo Flava, imba hip hop, umeona, anakutoa.
Mhm.
Eh. Hiyo ishanikuta sana, ishanikuta.
Kwenye ile yeah. Na mara nyingi unakabilianaje nazo changamoto kama hizo?
Huwa natoka naondoka, naondoka.
Unatoka, unaondoka kwa sababu unakuwa na jazba na nini, sasa unaona kuliko uharibu
Mm. Mm. Na ukiimba tu utaharibu. Kwa hiyo unakuwa natoka.
bora uende.
Mm.
Muziki wa hip hop, Bongo Flava imekuwa na changamoto kwenye swala la maadili, unalizungumziaje hilo?
Mm. Hip hop ina maadili mbona?
Bongo Flava na nini, maadili, yani watu wanachukulia kama uhuni, uvaaji nini hivyo, imekuwaje?
Ndio hivyo Bongo Flava lazima ubisho.
Mhm.
Eh, sasa kwenye hip hop hauwezi kuwa bisho, utakuja useme jia huku umevaa sijui kasuruali kana bana eti jia, unaaibisha hata.
Mm. Hip hop hiyo.
Unaaibisha hip hop kabisa.
Kwa hiyo hip hop unatakiwa uje umekamilika.
Hip hop inatakiwa uwe na maadili.
Ehe.
Eh, maana ni muziki wa maisha fundisha.
Kuna kitu wanaita muziki wa hip hop na haki za kijamii kwenye hip hop. Hii imekaaje?
Mm. Amin.
Haki ya hip hop kijamii.
Haki. Mm.
Mm. Mnaiwekaje huko? Ina haki gani huko?
Yaani hip hop ina haki gani?
Huko kwenye hiyo, kwenye jamii ambayo imetuzunguka.
Unajua kiukweli hip hop inahitajika sana kwa sababu unajua sasa hivi hata serikali yetu ikiumba kidogo, wale walioko kule, wale walioko ndani wakishindwa kuongea, Bongo Flava hizi ongea.
Mhm. Wana hip hop wanachana. Mhm.
Unajua Bongo Flava ni laza.
Mhm.
Mimi siwezi nikaja nikakupa laza eti ya bungeni.
Mhm.
Hapana, hamna mtu atasikiliza. Lakini kwa hip hop nitachana, nitasema, nitaongelea hicho kitu.
Mhm. Chap chap.
Unaona, maana hip hop unaongelea kila kitu.
Changamoto za hip hop ni zipi?
Hip hop ina changamoto nyingi sana.
Mhm.
Yaani tuseme kama unafanya mziki wa hip hop tu au changanyi.
Unaweza ukarekodi wimbo wa hip hop, tuseme ukaingia labda hata huku Tanga. Ukienda kuperform unashushwa kwenye jukwaa.
Tanga.
Eh, unashushwa.
Ukiperform hip hop, mziki wa wagumu.
Kule kule wanapenda singeli, kulialia, umeona eh.
Kule wanataka singeli. Na wewe kwenye singeli haupo.
Singeli naweza. Mimi nafanya mziki wote kasoro tu tarabu ndo sitaki.
Unaweza pia kuipiga. Taarabu ndo umesema.
Naeza ila sitaki.
Lakini hujatoa nani yoyote ya singeli.
Ah, singeli sijatoa.
Hujatoa. Kwa umebezi tu huko huko kwenye hip hop
Bongo flavor.
na bongo flava. Safari yako sasa kimuziki imeshika kasi kwa engo ipi?
Yangu kivipi?
Yaani unakoelekea sasa kimuziki, unaona uko katika engo ipi, yani ambayo inakutoa zaidi? Hip hop, bongo flava au ipi? Yani safari yako ni ipi hasa ambayo unaona sasa yeah,
Ah, inaonitoa mimi. Mimi naona ni Bongo Flava.
ndio inakutoa?
Bongo Flava ndio inanitoa.
Umewahi kutafuta connection kwa wasanii wakubwa kama kina
Wengi sana nishaongea nao.
yeah, imekuwaje?
Kama Linex nishaongeaga naye sana.
Mhm.
Kwa nataka tufanye naye ngoma ndo kabla ya kukutana na Sadna. Kaongea naye pale, kaniambia bana wewe nitafutie 800,000.
Mhm.
Umeona eh?
Yeah.
800,000 alafu hiyo ni nje na hela ya studio hapo.
Huyo ni Linex mwenyewe,
Yeye ninamlipa tu 800,000. Eh, lakini tena bado aliniambia mziki utakuwa wa kwake,
sio wa kwako.
sio wa kwangu.
Kwa hiyo utakuwa kama umeshirikishwa.
Nimeshirikishwa lakini mimi namlipa tena bado.
Mhm.
Eh.
Huo ni unyonyaji. Unyonyaji.com tuweke hivyo kabisa. Kwa hiyo ikabidi uachane naye.
Ikabidi niache.
Hujajaribisha kwa watu kama kina Tembo, kina Simba, hujawagusagusa au majamaa huko huko.
Ah, niliowagusa wengi ni wa hip hop sana.
Uka shake the tree. Mhm.
Wengi wa hip hop ndo nimewagusa.
Mhm.
Kama Bando.
Na kuna hawa jamaa wametokea Arusha hawa kina nani hawa?
Weusi.
Weusi.
Ah. Kama Weusi nilishampigiaga Lodize tukaongea.
Hujawagusa wale majamaa? Mhm.
Jioni nikampigia akaniambia bana niko studio alafu uko bado nasikia honi za magari barabarani.
Joh Makini.
Ah, Lodize.
Mhm. Lord Eyez.
Eh.
Na Joe mwenyewe
Nasikia honi kabisa lakini ananiambia nipo studio.
changa la macho ile. Joh Makini.
Ah, Jos sijai mcheki.
Kwa nini usimtafute Joe? Mbona naona kama ana kaupole fulani hivi unaweza ukafanya kitu, au ndo hivyo moyo wa mtu kichaka?
Huwezi mjua mtu kwa macho wewe.
Kwa kumtizama inakuwa ni ngumu.
Hey.
Unawaambia nini wana hip hop, wana bongo flavor wa Arusha hapa na nje ya Arusha, kwa sababu muda wetu naona sio rafiki.
Ah, wana hip hop. Mimi nachowaambia tu kama mtu anafanya mziki wa hip hop aendelee kufanya tu ila asichukie Bongo Flava.
Mhm.
Apende mziki wote maana hajui upepo uko wapi.
Yeah.
Umeona? Yeye angalie pesa.
Ili maisha mengine.
Asiangalie anachopenda yeye, angalie watu wanapenda nini. Eh.
Kuna jamaa mmoja jamani, kipindi hicho. Kipindi hicho sijamsikia tena, sijajua kwa sasa hivi yuko wapi. Kuna wakati nilisikia amepata mzungu na nini. Jamaa mmoja aliimba ukisikia pa ujue limekukosa.
Ah, JCB.
JCB.
Eh.
JCB vipi? Ulishawahi kumtafuta hata ukafanya naye ka collab ka style?
Ah, sijai mtafuta ila namkubaliki sana.
Ehe. Nasikia yuko na mzungu wake sasa hivi au yuko hapa hapa ya Ezri.
Najua maana mara mwisho mimi nilimuona studio. Eh.
Kuna jamaa mwingine naye aliimba huu mziki wa kigumugumu sana, Bunako.
Ah, Bunako. Bunako na Fido Vato hao ni wana sana.
Ehe.
Yaani kama Fido sasa hapo ndo unaweza niambia hata nimtafute kwa kolabo, yule ana shida, anajua yule anawaza Arusha ifike mbali.
Ehe. Ukakaa naye mkayajenga yule ana yeah.
Eh, so anawaza sijui mziki ufike Arusha ifike.